Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu awe hampendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unapompenda ndugu yako yoyote katika dini, umpende kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya maneno? Yani usimpende kwa masalih. Mahaba yetu haswa katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake mingi, mtu akishikamana na ndugu yake ni maslaha, ima maslaha ya kibiashara ama ni maslaha yoyote yale atakavyokuwa. Mtu hamkumbuki ndugu yake isipokuwa akiwa na nini? Akiwa na haja na yeye. Ukhuwatul masalih, ule ulogusiwa katika surat Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza wale mabwana ndugu zake Saidina Yusuf alayhi salam walimfuata baba yao walipokuwa wamekatazwa kupimiwa chakula na mfalme kule, walimfuata baba yao wakamwambia, arsil ma'ana akhana naktal. Alipokuwa ndugu yao Binyamin amezuiliwa, alipokuwa Saidina Yusuf amewaambia hatutowapimia chakula mpaka mumlete ndugu yenu ambaye ni nani? Binyamin. Sasa wataka kuja kumkinaisha, watakuja kumkinaisha baba yao, tupe Binyamin twende tukapimiwe chakula. Arsil ma'ana akhana, mtume pamoja na sisi ndugu yetu. Wakamuita nini? Akhana, ndugu yetu. Kwa nini? Kwa sababu wana maslahi yao, wataka kwenda kupimiwa chakula kule. Lakini alipokuwa Binyamin amekwenda na akashikwa ama akatupiwa tuhma ya kuiba, kwa hikma anayojua Mwenyezi Mungu na kwa hikma ambayo kwamba imeitumia Sayyidina Yusuf alayhi salam kutaka kumzuia ndugu yake. Alipokuwa amezuiwa kule, wale mabwana ndugu zake Sayyidina Yusuf walirudi kwa baba yao. Walikwenda kumwambia nini? Walikwenda kumwambia inna ibnaka sarak, mtoto wako ameiba. Walipokuwa na maslahi alikuwa ni ndugu yao, lakini katika kuiba jambo baya walisema mtoto wako. Hawakusema inna akhana sarak, ndugu yetu ameiba, mtoto wako ameiba. Ndivyo tulivyo wanadamu, ndugu wetu unakuwa ni wa masala. Yani tunapokuwa na mazuri tunajua kumtafuta, yani tunapokuwa na haja mtu anakuwa ni ndugu, lakini tunapokuwa hakuna tena zile haja ama ni mabaya yanayotarajiwa, basi anakuwa tena si ndugu, kama wanavyosema wenyewe as-sadiqu waqt ad-dhiq. Naam, rafiki ni wakati wa nini? Wakati wa dhiki. Wakati mwingine ukitaka kumtambua rafiki kisawasawa ni yule ambaye kwamba anakufaa wakati wa dhiki. Ndo Sayyidina al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha alikuwa akisema inna akhaka al-haqq, inna akhaka al-haqq man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa idha ma raibu zamani sada'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Asema ndugu yako wa kikweli wa haki, man kana ma'ak, ni yule ambaye kwamba huwa pamoja na wewe wakati nyakati zote, wakati wa raha yuko na wewe, wakati wa dhiki yuko na wewe. Asema waman yadhurru nafsahu liyanfa'ak, yuko tayari kuidhuru nafsi yake, lakini almuhimu akunufaishe wewe. Yani hata kama kukunufaisha wewe itamsababishia yeye madhara. Yuko tayari akupe chakula yeye abaki na njaa. Yuko tayari akupe jacket lake yeye apigwe na baridi. Waman yadhurru nafsahu liyanfa'ak, huyo ndo ndugu yako kikweli kweli. Asema wa idha ma raibu zamani sada'ak, shida tena zikija zikikutia kisunzi ama zikukumisha kichwa, yani unaposumbuliwa na mashida mbalimbali, shattata fika shamlahu liyanfa'ak, yuko tayari kujigawa gawa, almuhimu wewe uwe uko katika nzuri, akujumuishe. Yani hata kama atadhurika huku achukue mkopo huku afanye hivi achukue kwa yule, lakini ahakikishe kuwa wewe uko katika hali nzuri. Huu ndo al-ukhuwa wa kikweli kweli, al-ukhuwa fillah. Awthaqu ura al-iman, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnad yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awthaqa ura al-imani al-hubbu fillah. Naam, awthaq ura al-iman, kamba ile ilikuwa nzito ya imani ni nini?
Ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kupenda kwa ajili ya masalih. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia wale watu saba ambao kwamba watakuwa chini ya dhilli ya arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, alitaja mmoja kati yao, asema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi waftaraka ama watafaraka alayhi, zote ni sawa. Watu wawili hawa wana sifa gani? Tahabba, wamependana. Angalia nalitumiwa neno gani hapa? Rajulani, wanaume wawili, na mukabili yake wanawake wawili, lakini kinyume haiendi. Yani mwanamume na mwanamke, mtu aseme nampenda binti fulani lillahi bana mahaba kwa ajili ya Mwenyezi. Hakuna mahaba kati ya mwanamume na mwanamke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo tusidanganyane. Na hili ni jambo ambalo kwamba mashababu wengi wameathirika nalo. Utapata kijana ana chat katika WhatsApp, kama ni Facebook, chat na binti. Shekhe, vipi una chat na binti ya watu? Asema dadangu fillahi. Labda dadako fi shaitani, si fillahi. Dadangu fillahi, zaanza hapo hapo. Dadangu fillahi, alafu baadaye lakini ukhti yangu siku zote tuzungumza, sijakuona, sijui sura yako mimi, mtumie picha. Yatumwa picha, ikishatumwa picha sasa balaa zote zaanza hapo. Kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Maasi yote siku zote huanza na nini? Na jicho. Ukishaona tu, kama anavyosema nani? Amiru Shuara Ahmad Shauki asema nadhratun, unatizama kwanza, alafu fabtisama, unaanza kutabasamu, alafu fasalam, unakwenda kwenye salamu, salamu alaikum, alafu fakalam, anza mazungumzo sasa. Anasema warusha mshipi, Mwanza kurusha maneno maneno yale. Na mtoto wa kike moyo wake mwepesi, akishapewa ulimi, nyama ya ulimi ashalainika mzima mzima. Fakalamu famauidun, na ufuatia ni date sasa. Faliqa'u ni kuonana tena, hapo zinazofuatia utajaza mwenyewe. Kullu alhawadithi mabdaha mina an-nadhari. Naam, kwa hivyo hakuna ukhuwa kati ya mwanamume na mwanamke ati ni undugu tupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama hicho. Na ndio naona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akha baina almuhajirin wal ansar, alifanya undugu kati ya nani na muhajirin, kati ya muhajirin na ansar, undugu fillah walillah. Lakini ushasoma katika kitabu cha sera hata kimoja, mwanamke wa Kianswari ankutanishwa pengine na Abdurrahman ibn Auf, wakafanya undugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mwanamke katika muhajirina pengine ankutanishwa na Saad ibn Rabi'. Hakuna. Utapata Abdurrahman ibn Auf analetwa na Saad ibn Rabi', wanakutanishwa, wanaambiwa nyinyi ndugu, wanashikanishwa. Anamwambia ndugu yangu, nina nyumba mbili, chagua moja uchukue, na mashamba mawili, chagua moja uchukue, na wake wawili, mwangalie yule unampenda zaidi, nimpe talaka umchukue. Huwa lillah. Angalia unavyofanya kazi, mtu anapokuwa anapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu hawi rahisi. Wenyewe wasema ukibebwa usilegeze ile miguu. Naam, kama ni pengine ni mimi na wewe tungefurahi sana, shamba, nyumba na mke. Mtu utafuta mke hapati zama zetu. Zote hizo zimekuja hivi hivi, umewekewa mezani. Lakini Abdurrahman ibn Auf hakuchukua hata moja katika hizo. Alimwambia niangalie dirham mbili tatu, nikopeshe tena nitakurudishia, na nielekeze, nijulishe soko liko wapi. Akaenda kutafuta mwenyewe. Akaenda kutafuta mwenyewe. Naam, inna hadha almal hulwatun khadira, kama ilivyokuja katika hadithi ya Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo sahaba aliozaliwa ndani ya Kaaba. Safari moja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, nipe. Mtume akampa.
Ya Rasulullah nipe, mara ya pili akampa. Ya Rasulullah nipe, mara ya tatu akampa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo akamwambia, inna hadha almal hulwatun khadira man akhadhaha bisakhawati nafsi burika lahu fiha wa man akhadhaha bi ishrafi nafsin lam yubarak lahu fiha. Mtume amwambia mali haya ni matamu na ni khadhira, ni yenye mazuri, kila mmoja ayataka, lakini man akhadhaha bisakhawati nafsin, anayechukua kwa moyo mkundufu wa kutosheka wenye kanaa, Mwenyezi Mungu humtilia baraka. Wa man akhadhaha biishrafi nafsin, mwenye kuyachukua kwa pupa. Kuna mwingine akipewa achukua kwa pupa na ataka na ziada, na mwanadamu siku zote atosheki. Kama yakulu wala yashba, kama ilivyokuja katika tatimati alhadithi. Sema Mtume kana kwamba ni mwenye kula na hashibi, wala yamla'u fama ibni adama illa turab. Mdomo wa ibni Adam haujazwi isipokuwa na nini? Isipokuwa na mchanga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mwanadamu hatosheki, kila unachompa bado ataka na ataka mara tatu yake. Lau kana libni adama wadiyani min dhahabin la sa'ala Allahu thalithahuma, lau mwanadamu angekuwa na wadi mbili, wadi ni njia kati ya jabali na jabali, nafasi kubwa sana. Asema lau ingekuwa kumejaa dhahabu katika ile space, katika ile nafasi, na ni mbili si moja, zimejaa dhahabu, ni kiwango gani? Mabilioni hiyo. Lakini la sa'ala Allaha thalithahuma, angemwomba Mwenyezi Mungu ya tatu, mbili bado hazitoshi. Haijazi mdomo wake isipokuwa nini? Aturab. Yani akishazikwa sasa, akishafinikwa na mchanga, kuisha sasa, hakuna tena kuongezeka. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya muakha kati ya mwanamume na mwanamume, Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Rabi'. Naam, hakuna undugu kati ya mwanamume na nini na mwanamke, useme ni ukhuwa fillah, tupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na hii ni ibada kubwa sana, wengi ndio idharau kushikana na ndugu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema katika watu waliowataja Mtume watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, jua litakuwa chini, majasho kila mmoja anamzamisha. Watakaokuwa katika kivuli ni rajulani, watu wawili, tahabba fillahi, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamependana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya masalih ya kidunia. Wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ijtamaa alai, walikutana kwa ajili ya mahaba. Ankuja msikitini, amuona ndugu yake, answali naye ubavuni, ankaa naye kwenye darasa, anjuana naye, waitwa nani ndugu yangu, mimi ndugu yako, hivyo ameshikana naye, wakawa wanaamrishana mema. Kukiwa na jambo lolote la kheri, njoo ndugu yangu, kuna darasa sehemu fulani, twende tukastafidi. Njoo ndugu yangu, twende sehemu fulani, kuna kheri. Ndugu yangu, nakuona siku hizi umepinda, unakwenda katika njia mbaya, toka huko. Anamwelekeza katika ya sawa, anamzuia na mabaya. Ijtamaa alaihi watafarraqa alaihi, mpaka wakafika Kufa, wakafa wakiwa bado wameshikana. Ni nini? Wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawili hao watakuwa katika nini? Watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kuna watu ambao kwamba laisu bi anbiyaa wala bi shuhada, si manabii wala si mashahidi, lakini yaghbituhum an-nabiyuna wa shuhada yawm al-qiyama. Siku ya kiyama manabii na mashahidi watakuwa pia wanaonea ghibta. Tumesema ni tofauti na hasad, eh? Hasad ni kumhusudu mtu kutaka kile alichokuwa nacho kimuondokee, kije kwako na yeye aondokewe. Ghibta ni kwa kile alichokuwa nacho yeye wataka kikujie wewe na kibaki pia kwake. Kwa hivyo yaghbituhum an-nabiyun, walikuwa na ghibta, watakuwa na ghibta na wao manabii na shuhada. Kwa nini? Ala manabira min nur, sema watu wale wako katika mimbari za nuru, wanang'ara watu kama wale, na wamewekwa katika mimbari za nuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taibu, wamefanya amali gani? Nini kiliwafikisha katika daraja kama hiyo? Mtume asema ni kwa sababu wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana ujamaa, hawana karaba. Si mtu ni ndugu yake kifamilia ama pengine watoka kijiji kimoja.
Hawajuani, lakini ni ukhuwa fillah, wamependana, wamekuwa ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashikana, wakaamrishana mazuri na wakakatazana maovu, watakuwa na daraja kama hiyo. Bali imekuja katika hadithi nyingine, Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi atauliza siku ya Kiyama, aina almutahabuna fi jalali au fiya, katika riwaya nyingine, wako wapi waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu? Na ndo naona Sayyidina Ali radhiallahu anhu akasema, akthiru min alikhwan, kithirisheni kufanya kuchukua mandugu, yani kushikana na mandugu fillahi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani kithirisheni kuwashika. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu ni udda fi dunya wal akhirah, duniani hapa wanakusaidia, wanakuelekeza katika njia sawa na kukataza njia uovu, na vile vile akhera, kila ndugu atakuwa na shufaa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hujui ni shufaa ya nani itakayokusaidia wewe siku ya Kiyama. Mtu akimwona ndugu yake alikuwa ameshikana naye fillah katika dunia, ana hisabu yake imekuwa ni nzito, pengine madhambi yake yamekuwa mingi zaidi, anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwombea shufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamtakabalia. Akthiru, Sayyidina Ali asema fanyeni wingi wa kushikana, kufanya undugu na watu. Kwa hivyo almahabbatu fillah, kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa mmeshikana unahisi ile halawatul iman, utamu wa nini? Utamu wa imani. Naam, kwa mmependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa wanasema kuna mabwana wawili walikuwa wameshikana kutoka skuli, kutoka madrasa, kutoka wadogo wanasoma pamoja mpaka wakamaliza secondary pamoja, wakaingia university pamoja, wakasomea kitu kimoja mpaka wakamaliza, wakaandikwa kazi pamoja, wakaenda kuoa nyumba moja, madada wawili, yani kila kitu chao, mwisho wakaishi pamoja, nyumba zaelekeana hivi. Namna walivyokuwa wameshikana zaidi ya ndugu, zaidi ya ndugu. Mmoja akatangulia mbele za haki Subhanahu wa Ta'ala. Mtoaji kisa anaeleza, asema ilipoleta ile maiti kumuosha, asema kuliingia kijana analia na anafukuza watu wote, hataki mtu yote abaki pale. Alikuwa hajui habari zake, kumbe ndo huyo rafiki yake ambaye kwamba wametoka mbali pamoja, wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa daraja hiyo. Yule bwana amefariki adhuhuri, amekwenda kuzikwa. Yule mwoshaji asema siku ya pili naletewa maiti, nikiletewa maiti nikifungua, asema hii sura naijua mimi. Asema babake yule maiti analia, anasema shekhe, huyu ndo alikuwa jana akikusaidia kumuosha yule rafiki yake. Namna alivyoathirika na kifo cha ndugu yake mpaka amekufa. Mwisho Mwenyezi Mungu akaweka majirani, asema tukamzika huyu kaburi namba 10 na huyu kaburi namba 11. Duniani wameishi pamoja, wameshikana, na mpaka katika kaburi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ankwenda kuweka pamoja. Tunarudi kule mwanzo. Huyu ankufa kwa ajili ya nini? Athari ya mahaba yake kwa yule ndugu yake, sio? Na mahaba ndugu yake wa kawaida tu. Vipi mahaba ya Mtume hawezi kukua? Vipi mahaba ya Mwenyezi Mungu hawezi kukua? Anataja al-Imam al-Junaid, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf. Huyu alikuwa na mjombake mwanachuoni mkubwa sana, na moja katika wachaji Mungu wakubwa katika salaf, anaitwa As-Sari Saqati. As-Sari Saqati asema mjombangu As-Sari Saqati alikuwa ni mgonjwa siku nyingi, na tukimrai nenda ukatibiwe, akikataa hataki kabisa kwenda kwa madaktari. Asema mwisho daktari akasema basi chukueni damu yake mniletee. Asema tukaenda tukamrai daktari, tukamrai As-Sari Saqati atupe damu, tuipeleke kwa daktari ipimwe. Ikachukuliwa damu, akakubali kutoa. Ilipochukuliwa damu ikapelekwa kwa nani? Kwa daktari. Al-Junaid asema daktari alipoitazama ile damu akasema huyu ana maradhi ya mahaba, huyu hana homa, hana malaria, hana lolote, hana malaria, ana laveria, eh? Ana maradhi ya mahaba, mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo wa an yuhibba almar'a La yuhibbuhu illa lillah, umpende mtu uwe humpendi isipokuwa kwa nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maslahi yote mengine.